Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Eti mbona sikomi? Ebane, right now Wema Isaac Sepetu anaimba kwa kangoma kasikomi. Mbona akomi? Aliachwa, akateswa, akawekewa sijui madawa, ikasemekana hivyo, akafikishwa mahakamani baada ya video kuvuja, lakini mbona akomi? Right now amezama tena kwenye penzi na mnyama mmoja hivi, tutamjua muda si mrefu. Ebane, kwanza kabisa naomba tusalimiane, cause tusiposalimiana haitakuwa heshima na nitakuwa sijawatendea haki. Wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day. Ladies and gentlemen, once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Tunabudi kumshukuru Mungu kutuwezesha kukutana kwa mara nyingine tena hapa hapa ndani ya chemba nambari moja kabisa hapa Afrika Mashariki kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips. Hapa ndo mahala pake. Unajua Mwenyezi Mungu aliumba dunia na mapenzi pia yalikuwepo toka kitambo, toka enzi za Adam na Hawa. Mapenzi ndo yalianzia huko kitambo sana. Kipindi hicho watu wengi sana tulikuwa tujazaliwa, so mapenzi hayajaanza hivi sasa. Moja kati ya vitu ambavyo right now watu wengi sana tumeshindwa kuviepuka basi ni kuwa kwenye mahusiano hata kama hatujafunga ndoa. Zamani mtu alikuwa ili aingie kwenye mahusiano na mtu mpaka wafunge ndoa, lakini siku hizi as the day goes kidogo hali inakuwa tofauti. Unaweza kukuta mtu ana miaka 16 then wanaingia kwenye mahusiano. Nadhani mpaka kufikia mwaka 2050 hivi watu hata wakiwa na miaka mitano mitano, basi wanaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, sio ya kirafiki. So nowadays kidogo mapenzi ni kitu ambacho kiukweli kukikwepa au kukiepuka imekuwa kazi kidogo. Watu wanaumizana, watu wanaachwa, watu wanaumizana kupita maelezo, lakini end of the day ndo hivyo, kama Diamond Platnumz alivyoimba kwenye Sikomi, mtu anajikuta tena ana fall deep in love na mtu mwingine tena, sio yule ambaye alimuumiza. Pengine hata yule ambaye alimuumiza anajikuta anarudiana naye. Ndo mapenzi yalivyo. Diamond Platnumz kwenye ngoma ya Sikomi aliimba vitu vingi sana. Alikuwaga na mpenzi, wakazinguana, akamuumiza tena. Alimtaja na Wema Isaac Sepetu kwamba ni mmoja kati ya watu ambao kiukweli walimuumiza sana kwenye mahusiano na alikuwa anampenda kupita maelezo. So Wema Isaac Sepetu kwa mara nyingine tena baada ya kuumizwa katika mahusiano na mahusiano design fulani kama kuyumbisha maisha yake hivi, cause kama ulikuwa ufahamu mambo ya mahusiano yamemfanya Wema Isaac Sepetu akasota jela siku 7, yalimfanya Wema Isaac Sepetu afungiwe kuigiza movie, yalimfanya Wema Isaac Sepetu hata mwili upungue nadhani. So mahusiano yamemtesa sana Wema Isaac Sepetu baada ya kuwa kwenye mahusiano na yule PCK Odhe kutoka nchini Burundi, na kudaiwa kwamba sijui watu wengi sana walikuwa wanadai kwamba Wema Sepetu alikuwa amewekewa dawa na yule jamaa. Jamani PCK, na munisikilize vizuri, sio mimi nimesema, watu walikuwa wanadai, sio taarifa za kweli, lakini ni kwa mujibu wa madai ya watu. So PCK usije ukanikasirikia bure ndugu yangu. So baada ya watu kusema kwamba sijui Wema Isaac Sepetu aliwekewa dawa ndo akaingia kwenye mahusiano na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku akaja kuachana baada ya mambo kwenda kombo, na Wema Isaac Sepetu akaanza kusota akiwa yeye mwenyewe. So alipambana na hali yake. Mahusiano hayo hayo baada ya kuachwa au kuachana na Diamond Platnumz, akina Idris Sultan, right now ameweka wazi kwamba tayari amekwisha zama kwenye penzi na mtu mwingine. Wema Isaac Sepetu aliposti picha ifuatayo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aliposti picha inaonyesha mdada kama hivi, then sehemu ya mwanaume kulikuwa kumeandikwa, yani mwanaume alikuwa anasema kwamba have you put a spell on me, anamuuliza mdada. Mdada anasema honey, I'm the spell. Kisha kuandika ujumbe ufuatao. Aliandika ujumbe mmoja mzito sana. Narudia tena, aliandika ujumbe mmoja mzito sana, japo ni wa lugha ya Kiingereza, alihisi kidogo wataalamu wa mambo itatupiga chenga, lakini kwenye mambo kama haya hata ukiandika Kihindi basi sisi tutapambana nacho na tutaelewa kile ambacho wewe unakimaanisha. Bane, aliandika hivi: story of my life, I think I got the right, kwamba hii ni historia ya maisha yangu, nadhani nimempata mtu sahihi, and he will not abandon me, na hawezi Kuniacha. No sorrow in my soul, kwamba hakuna huzuni ndani ya nafsi yangu, cause it seems he does real love my company is more than a man. Jamani, anasifiwa huyo, kwamba ni zaidi ya mwanaume, and this is more than love, na hii ni zaidi ya upendo, na huu ni zaidi ya upendo du. The reason that the sky is blue, hii ndio sababu kubwa ambayo imefanya anga likawa la blue. The clouds are rolling in cause I will always be here and to him I am always true. Ebane, mahaba hayo yanaitwa mahaba ni nyonge, mahaba sijui nichinjie baharini, mahaba sijui niteketeze na vitu kama hivyo. So Wema Isaac Sepetu ameandika ujumbe mzito baada ya kumpata mtu ambaye kiukweli anampenda kupita maelezo. Anasema kwamba real he love my company, sijui is more than a man. Hiyo point sasa sijui nani huyo atakuwa, unahisi atakuwa nani? Ni Middle Simba baada ya kuachana na kina Diamond Platnumz, kina PCK, kina Idris Sultan na watu wengine kadha wa kadha ambao waliwahi kutoka na Wema Isaac Sepetu. Right now amempata mtu mwingine ambaye kiukweli kwa madai yake anadai kwamba anampenda kupita maelezo baada ya max wake kudate na wanawake kadha wa kadha. As you see right now Diamond Platnumz anadate na Tanasha Donna Oketch all the way kutoka 254, naye pia ameamua kujibu mapigo kwa Diamond Platnumz. Unajua kwa nini tunamtaja Diamond mara kwa mara? Moja kati ya kapo ambazo kiukweli hili halina ubishi, zilitikisa sana sio tu Afrika Mashariki, ni Afrika nzima kwa ujumla. Ilikuwa ni kapo ya Wema Isaac Sepetu pamoja na Diamond Platnumz. So ndo maana muda mwingi tunamtaja Diamond Platnumz more than kina Swedi Sultan na wanaume wengine ambao waliwahi kutoka na Wema Isaac Sepetu. So usishtuke pale ambapo tunamtaja taja sana Diamond Platnumz. So right now pia na yeye hakomi. Unajua mimi wanajiuliza sana, watu tunaumizwa kwenye mahusiano, unaumizwa, unalia, unasema sitokuja kupenda tena, lakini end of the day mtu anajikuta ana fall deep in love. Right now Wema Isaac Sepetu ame fall deep in love kwenye penzi. I don't know huyu atakuwa ni Mnyamwezi, sidhani kama atakuwa muone muone, huenda huyu anaenda kumuoa Wema Isaac Sepetu. So tusubirie ndoa muda si mrefu ya Wema Isaac Sepetu na huyo mpenzi wake mpya. Hem, tuangalie comment mbili tatu, huenda tunaweza tukamjua huyo jamaa ambaye Wema Isaac Sepetu right now ameweka wazi kwamba yuko kwenye mapenzi naye. Tunaweza kumfahamu humo ndani ya comment. Tuanze kusoma comment mbili tatu. Tuanze na huyu anaitwa Hawa Musa, yeye anasema Wema Sepetu ka sasa alipita kwa ukoa, lugha ngumu sana walai, mpaka napaliwa mate. Ngojea nirudie kusoma labda nitaelewa, alafu kesho si ndio tarehe 16? Basi sawa. Huyu anaitwa na Love naye alisema love you. Wote hakuna ambaye amemgundua jamaa nani. Huyu anaitwa Chichi Zahra, yeye alisema akuoe sasa, maana tumeshachoka kula harusi za watu. Mwingine ni Handbags Mtumba akasema kawe maketu chenyewe. Mwingine nani huyu? Ya Beauty alisema so happy for you, you deserve it. Yeye anamaanisha kwamba amefurahi sana kumuona Wema Isaac Sepetu akiwa ndani ya penzi jipya, na anasema kiukweli anastahili. Sasa kuna comment moja hapa ambayo Wema Isaac Sepetu alijibu ya Zaya Mkuria, anaitwa Zaya not Mkuria, kumradhi, anaitwa Zaya Mkuya. Yeye alisema kuwa msiri na mambo yako ni kipaji kwa kweli. Very soon Mr. Unknown atakuwa known, kwamba very soon huyo Mr. Unknown ambaye right now anamficha ficha huenda atakuwa known. Wema alikuja kumjibu na kusema utasubiri sana rafiki yangu, huwezi kumjua wewe, tutamjua tu. Wa mwisho anaitwa Wolper Nation alisema madam, kitufe cha kutranslate Kiswahili kimenyofolewa na teja, tunaopata tabu ni sisi jamani. So Wolper Nation pia naye Kiingereza kilikuwa kinampa tabu. Ebane, kitu ambacho right now unatakiwa ukifahamu ni kwamba Wema Isaac Sepetu yuko kwenye mahusiano tena, yuko amesha fall deep in love na mtu mwingine tena ambaye hajataka kumweka wazi. Ni nani huyo? Ni Diamond Platnumz, ni Omari Nyembo Midimpos, je ni Alikiba? Ni nani atakuwa nani? Wewe kwa the way ambavyo unahisi atakuwa nani? Au right now hajadate na msanii, amedate na mtu wa kawaida tu ambaye ni husband material. Unajua kuna watu ambao wana mionekano ile ya kuwa husband material, then kuna watu ambao dogo wanaonekana janja janja nyingi sana, watu kama kina Alikiba, kina Diamond Platnumz, akina Ommy Dimpoz, ile kuvaa nini vyeni, watu wengi sana. Mtu akiwa anavaa hivyo basi wanamchukulia huyu sio muoaji, huyu anapita tu then anaendelea na mambo yake. So huenda right now Wema Sepetu amempata mtu ambaye kiukweli atakuja Moa. Mi pia afurahi sana, nitafurahi kuona Wema Isaac Sepetu right now akiolewa, akienda kuolewa na huyo mtu ambaye kiukweli muda huu yuko naye kwenye mahusiano, sio kuchezeana tena. Then mtu ambaye anakuja kumuoa anaoa tayari kitu kimesha nani. Aya, naomba nisiongee sana, kuna BASATA jamani, kuna BASATA na TCRA, so nikiongea mambo mengine naweza nikachukuliwa tofauti. Bane, mimi naomba nisiongee sana, it's your time now. Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina behind the MIC as normal as usual Mr. MIDDL3DD3 Simba yangu jikabisa nsiozee nilikuwa naye. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakumetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.